Ilaihi yuraddu ilmu saati, kwake inarudishwa elimu ya saa ya kiyama. Ndio tafsiri ya walio wengi saa hapa, manake saa ya kiyama, kama ilipokuja wayasalunaka ani saati ayana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Ilaihi, kwake Mwenyezi Mungu, yuraddu, inarejeshwa ilmu saati, ilmu ya saa ya kiyama, lini itatokea na mambo kadha wa kadha yanahusu saa ya kiyama, ilmu yote inarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Hakumwambia hata mtume, kama ilivyokuja kwenye hadithi mashuhuri ambayo katika Bukhari na Muslim imepokewa. Nafikiri yule ni Bukhari kaipokea katika 40 nao tumeisoma, bainama nahnu julusun, habari za Umar ibn al-Khattab. Alafu akamwambia akhbirni ani saati, qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, kaambia nipe habari juu ya saa kiyama. Akasema anayeulizwa hawezi kujua kuliko anayeuliza, sijui mimi habari hizo. Hata mtume mwenyewe akakataa kwamba hana ilmu ya saa ya kiyama. Na hapa aya inasema ilaihi yuraddu ilmu saati, kwake inarejeshwa elimu ya saa ya kiyama. Hakuna mwingine anayeweza kujua saa ya kiyama itakuwa lini, wakati gani. Mwenyezi Mungu katoa ishara za kujitokeza na nini, lakini ameiweka mwenyewe siri, ni katika ghaibu. Wama takhruju min thamaratin, na kinachotoka katika matunda, min akmamiha, katika mafumbato yake au mafumbufumbu yake. Akmam ni mafumbato, kama ua la waridi kabla halijachanua linakuwa limejifumba hivi. Asmini kabla haijachanua inakuwa imejifumba alafu inachanua, lile ndo kummun linaitwa. Yakiwa mengi akmam, fumbato. Fumbufumbu amba mara nyingi linakuwa la mgomba kwa Kiswahili tunachotumia sisi. Nyinyi wala mnaliita nini la mgomba? Fumbufumbu au mnaliita tojo? Tojo ni ipi? Nkongwe ndio hiyo fumbufumbu mnaita tojo. Zaliwa zile tojo, meme wa kutoka Sri Lanka wanazila zile, wanalitoa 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 mpaka zabaki zile za ndani laini, wanazipika wanakula zile. Hii mboga inakuwa kwao, ni waona wana moyo kweli, fumbu fumbu. Lakini hapa mafumbato, yani kabla hajachanua maua, kabla hajawa tayari, ndio Mwenyezi Mungu inaitwa akmam, jamu ya kum. Na kum nayo ni mkono wa kanzu, mkono wa shati, vile inaitwa kumun. Kwa hivyo unaweza pia ukatafsiri makonyo, lakini kwetu sisi konyo inakuwa ni kitu kilichoshikia lile tunda, sio tunda lenyewe. Kwenye karafuu kuna makonyo na kwenye korosho kuna mabibo. Lile bibo ndio konyo la nini lile la korosho, lakini lile linaliwa. Lakini hii konyo la karafuu haliliwi, lakini linatoa mafuta, konyo la karafuu. Na wengine hata mikia pweza wanaita makonyo, makonyo ya pweza, ile mikia yake, kwa sababu wanaona kama ni kono nalo la kukamatia. Lakini ala kule hali hapa unaweza kutafsiri makonyo au mafumbufumbu. Kwa hivyo wama takhruju min thamaratin, na kinachotoka katika matunda, min akmamia, katika mafumbufumbu yake, katika makonyo yake. Wama tahmilu min untha, na kinachobebwa na jike lolote, wala tadhau, wala hakijifungui, illa biilmihi, isipokuwa kwa elimu yake. Wengine mahi hapa wanaitafsiri tofauti na ile maa ya mwanzo. Wama takhruju min thamaratin min akmamiha, ma ya pale wanasema mausula, na kile kinachotoka katika matunda kutoka kwenye mafumbufumbu yake. Wama tahmilu min untha wala tadhau, na hakibebi mimba cha kike chochote, wala tadhau, wala hakijifungui, illa biilmihi, isipokuwa kwa elimu yake. Hii ma ya pili inakuwa ma nafia, na ile ma ya mwanzo ma mausula. Yani ya kwanza utaitafsiri wama takhruju, na kile ambacho kinatoka, min thamaratin, katika matunda, min akmamia, kutoka kwenye mafumbufumbu yake. Wama tahmilu min untha, na hakibebi mimba, hii utaifanyia kukataa, cha kike chochote, wala tadhau, wala hakijifungui, illa biilmihi, isipokuwa kwa ujuzi wake. Mwenyezi Mungu anajua lini kimebeba, vipi kimebeba, na lini kitajifungua, na vipi kitajifungua. Madaktari wanajaribu kubahatisha katika siku ya kujifungua mwanamke.
Lakini hawaipati siku zote ya uhakika, wanakadiria. Na ndio maana nawaambia kuanzia siku fulani mpaka siku fulani, wakati wowote unaweza ukajifungua. Ukiona ishara ya kuvunja chupa, kuvunja chupa maana yake nyingine kwa mjamzito. Ungekaa na watu wazima wakakwambia neno kuvunja chupa kwa mjamzito sio kuchukua chupa hivi ba ukaipiga ukaivunja. Sasa yeye ndio mimba yake ya kwanza alifikiri kuvunja chupa maana yake atapata kitu kama hivi kichaa, akamate chupa avunje. Kumbe kuvunja chupa yako maji fulani yatatoka kwenye sehemu ya utupu wa mbele wake yeye, kuashiria kuwa sasa wakati wote anaweza kujifungua. Ndio inaitwa kuvunja nini? Chupa. Pana watoto wadogo hapa, bora tusiseme Bwana Hamid, au tuyaseme? Tufundishe? Tuache watoto wadogo kuvunja chupa. Wengine ndio mapema mambo yake. Keshavunja chupa, pelekeni hospitali haraka, au kamwiteni mkunga. Kuna maji fulani yanatumbuka yanatoka kwenye utupu wake, ndio sasa inaitwa kuvunja nini? Kuvunja chupa. So ma tahmilu min untha, na hakibebi chochote cha kike, wala tadha, wala hakijifungui, illa biilmi, isipokuwa kwa ujuzi wake Mwenyezi Mungu. Anajua yeye taratibu zake, lini kimebeba mimba, lini kitazaa, na mambo kama hayo. Wale wanakadiria kwa sababu wanazipiga zile wiki, wao wanahesabu madaktari kwa wiki. Kwa hivyo miezi 9 wanahesabu kila mwezi una wiki 4. Sasa wiki 4 mara 9 wanazipiga hesabu. 4 mara 10 ni ngapi? 40. 4 mara 9 itakuwa 30 na ngapi? 36. Kwa hivyo wiki 36 wanazihesabu. Wao wanahesabu kwa wiki, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mpaka ikifika wiki ya 36. Ile wiki ya 36 wanasema sasa wakati wowote anaweza akajifungua. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Wanakwenda kwenye hesabu hizo za wiki, hawendi kwenye miezi wao katika utaratibu.